Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, tunaendelea na darasa zetu za adhkar na dua na nasaha mbalimbali, na insha Allah Mwenyezi Mungu awajalie kheri ndugu zangu wale wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, Mwenyezi Mungu awape kila kheri, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, kadhalika na wale ambao wanaangalia kisha na kulike video zetu, Mwenyezi Mungu awalipe kila kheri. Leo tunaendelea tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tumekuja na somo zuri sana, darasa adhim sana. Cha msingi sikiliza mpaka mwisho ili uweze kupata faida kutokana na darasa ambalo kwamba leo tunakwenda kulileta biidhnillahi taala. Leo tunakwenda kuangalia kitu kimoja, tunakwenda kuelekeza jinsi gani unaweza ukamfungua mtu ambaye aliyefungwa. Mtu aliyefungwa. Na hapa tuelewane vizuri, kuna mtu aliyefungwa kwa ajili ya asipate kazi, asiheshimike, mambo yake mazito, kila analofanya yeye kwamba lisitiki, yani mtu amefungwa kwa mtindo huo. Alafu kuna mwingine amefungwa, mfano mwanamke amefungwa asiolewe, mwingine amefungwa asizae, mwingine amefungwa yeye mpaka kizazi chake. Ndio utamkuta mtu kuanzia yeye mwenyewe, familia yake, watu wako duni tu yeye. Ana watoto wake wazuri, wamesoma tu vizuri, lakini kazi hawapati. Ana mabinti zake warembo wazuri, kuolewa hawaolewi. Kumbe ana vifungo, lakini mwenyewe anakuwa hajielewi kama yeye ana vifungo. Kuna vifungo vya kishaitani, kuna vifungo vya kichawi na kadha na kadha na kadha. Na hivi ndio vinawasumbua na vinawadhuru watu wengi sana katika maisha yetu tuliokuwa nayo hivi sasa. Sasa inawezekana unavyo vifungo mwenyewe hujijui, au unavyo unajijua, lakini ukashindwa jinsi gani ya kuviondoa vifungo kama hivyo. Kwa hiyo leo nakuletea baadhi ya aya ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kumfungua mtu aliyefungwa. Maana unaweza kumsaidia jamaa yako, ndugu yako, ama kama ndio wewe mwenyewe una hali kama hiyo, basi unaweza kujifungua hata wewe mwenyewe. Jinsi gani ufanye sasa, ndio nifuatishe maelekezo ili uone jinsi gani unaweza kufanya ili kwenda kujifungua katika vifungo kama hivyo. Kuna mtu shehe kafungwa asipate kazi. Kuna mtu amefungwa katika biashara zake kwamba kila biashara atakayofanya yeye haiwezi kufanikiwa. Kuna mtu amefungwa, maskini Mungu, kila akipata pesa asifanye chochote cha maana. Yaani akipata pesa tu lazima atokee matatizo, ile pesa haitumii. Kuna mtu amefungwa, yani hata likitokea jambo zuri, kuna sehemu anahitajika mtu labda ana CV kama zake, lakini wala haitwi. Kuna mtu amefungwa mwanamke asiolewe. Kuna mtu amefungwa mwanamke asizae. Kuna mtu amefungwa, yani kafungwa kafungwa kafungwa. Kwa hiyo hii unakwenda kumfungua yule ambaye aliyefungwa biidhnillahi taala. Kwa hiyo cha mwanzo kabisa utachukua maji, unaweza ukasomea maji ama ukamsomea yule mtu mwenyewe katika masikio yake. Utamsomea sikio la kulia, alafu tumalizia sikio la kushoto. Na kama utachukua maji ukasomea, basi yale maji yule mtu atumie kuyaoga kwa muda wa siku 7. Mimi mara nyingi nikifanyaga kisomo hiki au dua hii huwa napenda sana kutumia maji ya bahari sana. Nachukua maji ya bahari nasomea, alafu ndo nampa yule mtu anakuwa anatumia kuyaoga, lakini sio yote. Bi maana unaweza kuchukua hata lita 1.5, alafu yule mtu kila kinakuoga basi anachukua maji yale kidogo anachanganya na mengine anakwenda anaogea. Nishawafanyia hivyo watu wengi sana kwa muda wa siku 7. Au la basi unaweza kumsomea yeye mwenyewe tu, kumsomea yeye mwenyewe katika masikio yake, hiyo njia ya pili. Ama njia ya tatu unaweza ukamsomea kupitia jina lake na namba ya jina lake, kupitia jina lake na namba ya jina lake. Sasa hii kupitia jina lake na namba ya jina lake, kama yule mtu atakuwa hayuko pale ulipo wewe, labda yuko mbali, mfano na ndugu yako yuko South Africa lakini kafungwa, Basi unaweza kumsomea kupitia jina lake na namba ya jina lake. Ama ndugu yako yuko Mwanza lakini kafungwa, unaweza ukatumia njia kama hiyo inshallah. Basi twende sasa nikakuelekeze namna gani unaweza ukaenda kumfungua mtu ambaye mwenye hali na mazingira kama haya. Utaanza hivi, kama utasomea maji utaanza na sura hii, utaanza na Suratul Fatiha, bimaana bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani, mpaka mwisho wa surati Al-Fatiha. Ya pili utasoma aya hii inayosema inna fatahna laka fathan mubina, hii nayo utaisoma mara saba. Baada ya hapo utasoma aya hii inayosema antastaftihu faqad ja'akumul fathi, antastaftahu faqad ja'akumul fathi. Hiyo ni aya ya pili. Na ya nne, hatta idha ja'uha futihat abwabuha, hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha, hiyo ni ya tatu. Ya nne, wa futihati samau au samai fakanati abwaba, hiyo ni aya ya nne. Na ya tano, fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi, hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya tano. Na sita, nasru minallahi wa fathun qarib. Narudia tena, kwanza utaanza na Suratul Fatiha, bimaana alhamdu utaisoma yote mpaka mwisho, alafu utakuja inna fathna laka fathan mubina ya pili, alafu antastaftihu faqad ja'akumul fathi, hiyo ni ya tatu. Alafu ya nne, hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha, hiyo ya nne. Alafu ya tano, wa futihati samai fakanat abwaba, ya tano hiyo, moja mbili tatu nne, ya tano. Alafu sita takuja fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi, ya sita. Na ya saba nasrullahi wa fathun qarib, hiyo ya saba. Alafu mwisho utamalizia utasoma la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batila inna batila kana zahuqa. Hii za mwisho utamalizia la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, hii itasoma mara 100. Zote hizi aya utasoma mara saba saba, lakini la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin utaisoma mara 100. Alafu wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batila, hii inasomwa mara 10. Kama hujaelewa utanipigia simu kwa namba yangu hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Nitakupa maelekezo zaidi kama utakuwa hujaelewa kwa maelekezo ambayo kwamba nimeelewesha hapo muda si mrefu. Kwa hiyo hivi unakwenda kumfungua mtu ambaye aliyefanyiwa vifungo, au mtu ambaye aliyefungwa kwa njia za kichawi, kwa njia za kishaitani, ama kafungwa katika mafungo mengine ya kawaida tu. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi ya kwenda kumfanyia mtu ambaye mwenye vifungo na hali na mazingira kama hayo ambayo tumeeleza biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.